Ndugu zangu Wanaipuli, kama wenzangu walivyotangulia, viongozi wenzangu, kwanza kabisa tunaomba kwa hisani zenu, siku ya tarehe 29 twende tukatiki kwa Chama cha Mapinduzi. Ipuli kuna kura zaidi ya 13,000. Lakini Ipuli hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, 61% wanaokwenda kupiga kura ni vijana ambao wana umri kati ya miaka 18 mpaka 36. Na hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaosema nao hapa ni vijana ambao wamejiandikisha. Kwa hiyo vijana mpo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Sitegemei Wanaipuli, kwa mara ya kwanza nchi yetu ya Tanzania tunakwenda kuchagua rais mwanamke, halafu vijana nyinyi msijitokeze. Ninafahamu umri bado mtakuwa nao, lakini hamna ahadi na Mwenyezi Mungu. Kwa wale wenzangu ambao kilomita zimesogea kidogo, kwa mara ya kwanza tunakwenda kuchagua rais mwanamke, ambapo tutachukua miongo kadhaa kuja kupata rais mwingine mwanamke. Hii ni heshima kubwa, lakini hili halijawahi kutokea, na hivi ninavyowaambia, tarehe 29 tukimpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan, atakuwa rais wa pili mwanamke kupigiwa kura katika nchi za Afrika.
Piga makofi na vigelegele.
Lakini atakuwa rais wa kwanza kupigiwa kura katika nchi za Afrika Mashariki na Maziwa Makuu. Hii ni historia. Na niwaambie wananchi wa Ipuli, na hili naomba nizungumze na wanawake wenzangu. Wanawake wenzangu, tunajijua sisi wanawake ni waaminifu. Tunaposema tunakupa, tunakupa. Tunaposema hatukupi, hatukupi. Sasa ni hivi, tarehe 29 ikifika, wewe mama, wewe dada, kamata kaka yako, peleka kwenye kituo cha kura. Mama yangu, kamata mume, kamata watoto. Tunajua ushawishi wetu ndani ya majumba, uongo kweli?
Kweli.
Tunashindwaje kwenda kumpigia kura mwanamke mwenzetu ili tuweke historia katika nchi ya Tanzania kwa kuwa na rais wa kwanza mwanamke aliyepigiwa kura? Lakini jambo lingine, na hili naomba niwatahadharishe, nchi yetu sio kisiwa. Ule mfumo dume mnaosikia kwenye nchi nyingine, hata Tanzania upo. Na hata haya leo mnayoyasikia yakitambazwa kumsema rais wetu, si sababu nyingine yoyote, eti ni kwa sababu mwanamke. Hivi wale marais wanaume wote waliokuwa wanachaguliwa walikuwa hawana kasoro? Walikuwa hawana changamoto? Na wao ni binadamu, walikuwa na changamoto zao. Lakini kwa nini leo wapo watu wanasimama na kuzungumza tena mengine ya uongo kabisa kuhusu Dr. Samia Suluhu Hassan? Yote hayo wanayafanya kwa sababu mama ameonyesha anaweza kufanya kazi. Ndani ya miaka 4 amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kudura za Mwenyezi Mungu, ndugu zangu. Lakini kazi alizozifanya mmeziona, mmezisikia kama hamjaziona. Lakini wamesema hapa, hata diwani kasema, hakuna kipindi ambacho tumepata miradi mingi katika manispaa ya Tabora kama kipindi cha miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na haya nitayasema vizuri nikiwa kifua mbele. Nimekaa halmashauri pale kwa miaka 10.
Nimekaa 2015 2020. Nimekaa 2020 2025. Lakini hakuna kasi kubwa iliyoletwa ya maendeleo kama kipindi hiki ambacho Dr. Samia ameshika madaraka.